Mambo ya Walawi. Leo tunaingia 15. Walawi mpo? Makuhani wa Bwana mpo? Watu waliojiunganisha na Mungu mpo? Rama sakata na mandarabosete. Hey, mese mese pete nikoroboshanta. Kisha Bwana akanena na Musa na Haruni na kuambia, haya semeni na wana wa Israeli mkamwambie, mtu yeyote atakapokuwa na kisonono kimtokacho mwilini mwake atakuwa najisi kwa ajili ya kisonono chake. Mnanisikia huko? Leo mambo ni mambo. Mambo ya Walawi bwana, usifanye mchezo. Leo tutashughulika na mambo ya visonono na kadhalika. Najisi, nilikwambia najisi ni kitu kinachokuondoa kwenye mapenzi ya Mungu. Kuna vitu viko katika miili yetu, viko katika maisha yetu ya kila siku, vinatufanya tuwe najisi. Agano la Kale walidili kimwili, lakini Agano Jipya tunaibuka navyo kiroho. Vina maana kubwa sana katika ulimwengu wa roho. Leo tutaangalia mambo mbalimbali yanayoleta unajisi, na tutaingia ndani hasa kwenye mambo mbalimbali ambayo utayaona hapa. Tutayatoa kwenye Agano la Kale tuyalete kwenye Agano Jipya. Naona watu waliposikia habari za visonono wamechanganyikiwa wengine. Ukisoma endelea pale, anasema na unajisi wake katika kisonono chake ni huu: kama mwili wake unachuruzika kisonono chake, au kama kisonono chake kimezuia mwilini mwake, ni unajisi wake. Kitanda chochote akilaliacho mwenye kisonono kitakuwa najisi, na kitu chochote ambacho akiketia kitakuwa najisi. Mtu yeyote atakayekigusa kitanda chake huyo atazifua nguo zake na kuoga mwili wake majini, naye atakuwa najisi hata jioni. Na mtu atakayeketi katika kitu chochote alichokiketia mwenye kisonono atazivua nguo zake na kuoga majini, naye atakuwa najisi hata jioni. Na mtu atakayegusa mwili wake mwenye kisonono atazivua nguo zake na kuoga majini, naye atakuwa najisi hata jioni. Tena kama mwenye kisonono akimtemea mate mtu aliye safi, ndipo atazivua nguo zake na kuoga majini, naye atakuwa yu najisi hata jioni. Na tandiko lolote atakalolipata mwenye kisonono litakuwa najisi. Mtu awaye yeyote atakayegusa kitu chochote alichokuwa chini yake, huyo atakuwa najisi hata jioni. Na mtu atakayevichukua vitu vile atazifua nguo zake na kuoga, naye atakuwa najisi hata jioni. Na mtu yeyote atakayeguswa na mwenye kisonono asipokuwa amenazwa mikono yake majini, atazifua nguo zake na kuoga, naye atakuwa najisi hata jioni. Na chombo cha udongo ambacho amekigusa mwenye kisonono kitavunjwa vunjwa, na kila chombo cha mti kitaoshwa majini. Na huyo aliye na kisonono atakapotakaswa na kisonono chake, atajihesabia siku 7 kwa kutakaswa kwake, naye atazifua nguo zake, naye ataoga mwili wake katika maji ya mtoni, naye atakuwa safi. Na siku ya 8 atajipatia hua wawili makinda ya njiwa, naye atakwenda mbele za Bwana mlangoni pa hema ya kukutania, naye atampa kuhani hao ndege, na kuhani atawasogeza mmoja kuwa sadaka ya dhambi na wa pili kuwa sadaka ya kuteketezwa, naye kuhani atafanya upatanisho mbele za Bwana kwa ajili ya kisonono chake. Mimi nakwambia utashangaa jinsi ambavyo sijui tungeishije kwenye hii dunia. Ukigusa sahani una kisonono, pasua sahani. Agano la Kale lilizingatia sana usafi wa mwili. Ona jinsi sheria zilivyokuwa kali, lakini sasa mambo yamebadilika, tunaingia rohoni. Kuna watu wanateseka kwa sababu wamekuwa najisi katika ulimwengu wa roho. Kitanda katika ulimwengu wa roho ni ndoa. Hapa tutashughulika na mambo ya ndoa. Ukiona kiti kilichokaliwa, kitavunjwa, sijui kitachomwa, utakuwa najisi. Kuna vyeo ambavyo tumevikamata vimekaliwa na watu.
Watu ambao wamejichanganya na ulimwengu wa giza. Nguo, kuna watu nguo zao zimechukuliwa zikapelekwa kwa waganga wa kienyeji, nguo za ndani zimepelekwa, tunaona mpaka kutemewa mate. Kuna vitu mbalimbali ambavyo vimetokea kwenye maisha yetu, tunateseka leo, kumbe ni kwa sababu ya maagano yaliyofanyika katika ulimwengu wa roho. Twende sasa, sisi tunaingia rohoni. Inawezekana sio kisonono wala nini, lakini kitanda chako kimetiwa unajisi. Rama sekepete, labda mume wako alitembea nje ya ndoa, labda chochote kimefanyika. Inawezekana kitanda hicho kimenajisiwa, kitanda unacholalia kinawezekana kilifanyiki vitu mbalimbali, au kiti unachokalia ofisini kimefanyiwa vitu, au eneo hilo unalokaa. Watu wengine tumeingia magesti, gesti, hata gesti umelalia vitanda vya kila aina, hujui ni nani alilala mahali hapo. Kuna maroho yanaachiliwa katika ulimwengu wa roho. Unakuta mtu tangu ulipohamia nyumba mpya umeanza kuishi maisha ambayo sio ya kwako. Wengine ndoa zinaanza kuvurugika. Vyote hivi ni vitu vinavyotutia unajisi katika ulimwengu wa roho. Inawezekana kuna kitu ulikishika au uliingia mahali ukala chakula, vyote hivyo vimekutia unajisi. Leo tunaenda katika ulimwengu wa roho. Chochote kile ambacho kilikutia unajisi kwa namna mbalimbali, ambacho ilisababisha uunganishwe na roho zingine. Wengine walichukua tu hela, walipozitumia ghafla wakakuta uchumi wao hauendi, lika moko sakete. Wengine walipoolewa tu ndani ya nyumba, ghafla wakakuta mambo hayaendi jinsi yanavyotakiwa. Twende mbele za Bwana katika ulimwengu wa roho, haribu chochote kile ambacho uligusana nacho. Mwingine ulimsalimia mtu tu ikatokea kumbe huyo mtu sio kwamba ana kisonono, lakini kuna roho katika ulimwengu wa roho ulijiconnect nazo. Ripoko sakata nanda rama shakata, chochote nilichojiunganisha nacho kikanitia unajisi. Kuna mtu mwingine alikusalimia tu, kuna kitu kikatokea kwenye maisha yako, atana mazimu ndorobosa. Mwingine alileta change tu, kuna mambo hayaendi, ni kisonono hicho kimekugusa, umekuwa najisi. Kuna pepo limeingia, kuna roho imepita. Rapa kasaka pototono monda. Leo tunakwenda kujikunguta na unajisi wa aina yoyote ile ambao umesababishwa na vitu vyako. Kuna mtu amechukua nguo yako akaipeleka makaburini akazika, lepetenikata. Leo tunakwenda kutoka kwenye vifungo vya namna hiyo. Nguvu za Mungu zinapita saa hii lipokotanaza. Wengine walichukuliwa nguo ya ndani ikachanganywa huko kichawi, lepeteni naramanta. Uzazi unamsumbua kwa sababu tu wakati akiwa mdogo kuna vitu vilichukuliwa. Repetenika manda rapatana masoko pototo rapatatata oramanda. Agano la Kale anasema atakuwa mtu najisi mpaka jioni. Wengine walikalishwa siku 7, anaambia chukua nguo uzifue. Mimi nakwambia iko damu ya Yesu leo inanena mema. Tunakwenda kujitakasa. Chochote ambacho walikinuizia, chochote wengine walichukua nyayo zako zikapelekwa mahali ukawa najisi. Chochote unachokifanya tangu amechukua nyayo zako hakiendi. Iko damu ya Yesu, iko damu ya Yesu, iko damu ya Yesu. Ingia katika ulimwengu wa roho. Tana makopoko seketete. Unajisi katika ulimwengu wa roho ni vile vitu ambavyo unachukuliwa kichawi, alafu anaitamkia maneno, laana inakufuatilia kwenye maisha yako. Na masoko potatatata na manda. Tumeambiwa hatutashindwa kuzichua hila za shetani. Mungu anakwenda kufunua mambo ambayo hata uyajui, wakati mwingine yalifanyika kwa siri. Lepetenekepekekekekekeke. Chochote kilichofanyika kichawi kwenye maisha yako, chochote walichokutenda kwa akili wakakunajisi, wakakunajisi. Kuna wengine wamepakwa mavi sura zao, ripakata, wameondolewa kibali, nyota zao zimechukuliwa. Nasema moto unapita saa Kuna watu wanaona sumu, kichwa kinawasha, kuna nguvu ya Mungu inapita. Wewe ambaye mikono inawasha, mikono inawasha, nguvu ya Mungu inapita. Kuna watu wamejiconnect na wewe, wanachukua pesa yako. Kuna watu wamejiunganisha kwa siri katika ulimwengu wa roho. Rapakanaza zopropokotenita etenemesekepete la pramanda otonomokosekita, chochote cha kwangu walichokichukua lapanaza. Wengine walichukua biki yako, watoto wako wamechukua daftari yako, wengine wamewachukulia daftari, mtoto ameanza hana akili tena, darasani afaulu sawa sawa, wamekifanyia kazi kitu kilichukuliwa kikatiwa unajisi, kikawekewa mapepo. Raprananda danamakuse zepetenikata na zamandorobokote. Twende, twende, twende. Vitu vingine Mungu atakuletea kama picha katika ulimwengu wa roho. Chochote, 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 chochote kinachokusababisha uwe najisi, usipokee baraka zako, neema yako izuiliwe. Lepete zomototo na kapakaramanda odonomoseketenese zepremeketenikilibita roposanda libokotenika. Tumeona wana wa Israeli kisonono kilivyokuwa kikiwahangaisha popote utakapogusa. Leo yako mapepo, wako wachawi, huwa wanagusa vitu katika ulimwengu wa roho. Tana masekete, kufunga baraka za watu, kufunga neema za watu ni samanda repremeke sekete. Inaweza ni sahani tu ulioitumia, inaweza ni maji tu uliokunywa, nekepekita. Haijalishi ni namna gani wamekufunga. Leo iko damu ya Yesu, iko damu ya Yesu, iko damu ya Yesu. Nguvu za Mungu zinapita, nguvu za Mungu zinapita, nguvu za Mungu zinapita, nguvu za Mungu zinapita, nguvu za Mungu zinapita. Achia, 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 achia. Kila kifungo ambacho mtu alifungwa kichawi, kila kifungo ambacho mtu alifungwa kichawi, nasema kifunguke saa hii, kifunguke saa hii. Natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto kwenye hiyo nyumba, kwenye hicho kitanda, kwenye hicho kiti, nguvu za Mungu zipite. Rapapapapa. Wengine wanalala kwenye vitanda vina majoka. Jana mama mmoja akaniambia, mtoto kila siku tukilala anasema, mama, kuna mtu yuko kwenye kona ya kitanda. Mama, kuna mtu yuko kwenye kona ya kitanda. Nasema leo moto napita, moto napita. Wae kwenye uvungu hawaonekani kimwili, nasema wanasababisha mafarakano kwenye hiyo ndoa. Moto upite, moto upite. Wengine wanajifanya mende, wengine wanajifanya mijusi, najisi hao, na walipua, na walipua kwa damu ya mwana kondoo. Napita kwenye kila chumba, nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite. Atana mazomondorosa, unajisi wa kila aina, malango, milango inayomruhusu mapepo yapite, milango inayoruhusu mapepo yapite. Kuna nguo ulinunua, rapakasakata, kuna kitu ulipewa, nasema moto upite. Nguvu ya Mungu inapita saa hii kukutenga, kukutenga na huo unajisi. Damu ya Yesu, damu ya Yesu inatakasa kabisa, inatakasa kabisa. Romokopoko sekete ezemenerepetete. Leo ni leo, nguvu za Mungu zinapita, nguvu za Mungu zinapita, nguvu za Mungu zinapita. Nekepeke sekita ropromosinderesa zamandorokotenikata ramasetereza ribromokoseketenisandarata. Unajisi wa kila aina, unajisi wa kila aina, unajisi wa kila aina. Chochote ulichopakwa kipepo katika ulimwengu wa roho kinachokuchafua, kinachokuchafua. Laiti ungejiona kwenye ulimwengu wa roho jinsi ulivyo. Rapramakasakata ripromokosekete. Wengine wanajiona wanatembea mahali ni vinyesi vitupu, wamekutia unajisi wewe, unanuka mbele ya watu. Umepiga perfume kwenye ulimwengu wa damu na nyama, lakini ni kichefuchefu kwa wengine. Leo damu ya Yesu inapita, Damu ya Yesu inapita. Wamekutenda kwa akili kiroho. Unashangaa mume wako anakuchukia tu, unashangaa mke wako anakununia tu. Wamefanya kitu kwenye ulimwengu wa roho, na sisi tunafanya kitu kwenye ulimwengu wa roho. Peleka damu ya Yesu, nasema peleka damu ya Yesu kila mahali, kila mahali. Damu ipite, damu ipite, damu ipite, damu ipite. Wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Makuhani ni watu wa damu, kila wakati walikuwa wanachinja tu, wanachinja tu. Na kwambia yuko aliyechinjwa mwana kondoo aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Na sasa kama makuhani tunaitumia kwa ajili ya kutakasa maisha yetu, kutakasa familia zetu, kutakasa maeneo yetu, kutakasa kazi zetu. Lepe kitata, nasema takasa, takasa kila eneo. Rapapapapa rapra mazindereta tanakapoko sekita rama kapakata. Kujitakasa manake ni kuondoa uchafu. Kuna uchafu umewekewa katika ulimwengu wa roho, kuna uchafu wamekuwekea. Rima kapoko sokote lika manga tatatatata nesepete ropromoko poko sekete ramanganda ramandorosa. Mwingine anaona anapita tu kwenye matope makata nakata, wamekuchafua kwenye ulimwengu wa roho. Na kwambia utaona mambo hayaendi katika damu na nyama. Ingia rohoni, nasema ingia rohoni sahihi, damu ipite, damu ipite. Na tunaungana katika ulimwengu wa roho. Kuna mambo Mungu amekuonyesha katika ndoto. Hii ni saa, haya ni majira ya kushughulikia kwenye ulimwengu wa roho. Tuko pamoja. Anasema mmoja atafukuza 1,000. Leo tunaungana. Oroboko seketeneta, wawili watafukuza 10,000. Na kwambia pamoja na malaika, malaika mmoja anaua 105,000. Nasema twende, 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 wapigwe kila kona, kila eneo. Wakuu wa anga wanaoeneza unajisi, wanaonajisi anga, wanaonajisi ardhi yetu, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite. Makuhani popote pale mlipo, simama kwenye nafasi yako, tamka kitu kwenye ulimwengu wa roho. Rapra makasakata denemesinda itonomoko sekete. Kazi yetu sio bure, tuna nguvu, tuna nguvu, tuna nguvu. Tamka kitu, tamka kitu kwenye hilo anga lako, kwenye hiyo ardhi uliyoikanyaga. Na mata na mase ropromokopoko seketeniza. Macho ya Bwana ukimbia huku na kule, akitafuta mtu, akitafuta mtu atakayesimama kwa ajili ya familia, atakayesimama kwa ajili ya nchi, atakayesimama mahali palipobomoka. Na karamando, nitumie Bwana, nitumie upendavyo kusafisha maeneo yaliyonajisiwa, kusafisha maeneo yaliyochafuliwa. Rika moko sekete etenemesinerementa atanamasikutonomozeze zepeteteteneketa rapra makasekete labra makanerete zimesementa. Asante Jehova. Repremeke seketaninda ropromoko seketenika lavara ropromokotenika lamando. Laana zote zilizotamkwa repetenika ramando ripromoko seketenida rapakanika lamosete riboko seketenika lama. Wengine wamenajisiwa kwa kulishwa vyakula usiku lika moko seketeninda rapapapapaparamanda. Kila pando lililopandwa kwa namna yoyote, damu ya Yesu ipite, nguvu ya Mungu ipite. Lepekenisa tatatananda rapramakasekete oramasandaramanda denemekikorobosata repremesekitanaza. Nguvu ya Mungu ipite katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Limokotanakaseketeninda lopokoseketeninda. Mambo ya Walawi 15 mstari wa 16. Leo tunaangalia mambo mbalimbali yanayoleta unajisi kwenye maisha yetu. Lika moko poko sekete nikala. Anasema na mtu yeyote akitokwa na shahawa yake, ndipo ataoga mwili wake wote majini, naye atakuwa najisi hata jioni. Na kila nguo na kila ngozi ambayo ina shahawa itafuliwa kwa maji, nayo itakuwa najisi hata jioni. Huyo mwanamke naye ambaye mtu mume amelala naye kwa shahawa, Wote wawili wataoga majini, nao watakuwa najisi hata jioni. Mwanamke yeyote kama atatokwa na kitu, na kitu chake alichokuwa nacho mwilini mwake ni damu, ataketi katika kutengwa kwake kwa muda wa siku 7, na mtu yeyote atakayemgusa atakuwa najisi hata jioni. Na kitu chochote akilaliacho katika kutengwa kwake kitakuwa najisi, na kila kitu ambacho akiketie kitakuwa najisi. Mtu yeyote atakayekigusa kitanda chake huyo mwanamke atazivua nguo zake na kuoga majini, naye atakuwa najisi hata jioni. Mtu yeyote atakayekigusa chochote ambacho huyo mwanamke amekiketia atazivua nguo zake na kuoga majini, naye atakuwa najisi hata jioni. Kwangu ni katika kitanda au chochote alichokikalia huyo mwanamke, atakapokigusa kitu hicho atakuwa najisi hata jioni. Na mtu yeyote ukawa juu yake atakuwa najisi muda wa siku 7, na kila kitanda alichokilalia kitakuwa najisi. Na mwanamke kama akitokwa na damu yake siku nyingi, nayo si katika majira ya kutengwa kwake, au kama atatokwa na damu kuzidi majira ya kutengwa kwake, siku hizo zote za kutokwa damu ya unajisi wake, atakuwa kama alivyokuwa katika siku ya kutengwa kwake, yeye yu najisi. Kila kitanda akilaliacho katika siku zote za kutokwa damu kitakuwa kama kitanda cha kutengwa kwake, na kila kitu alichokilalia kitakuwa najisi, kama najisi wa kutengwa kwake. Na mtu yeyote atakayevigusa vitu vile atakuwa najisi, naye atazifua nguo zake na kuoga majini, naye atakuwa najisi hata jioni. Lakini huyo mwanamke kwamba ametakaswa na kule kutoka damu kwake, ndipo atakapojihesabia siku 7, na baadaye atakuwa safi. Siku ya 8 atajipatia hua wawili au makinda wawili ya njiwa na kumletea kuhani mlangoni pa hema ya kukutania. Kuhani atamsongeza mmoja kuwa sadaka ya dhambi na wa pili kuwa sadaka ya kuteketezwa. Naye kuhani atafanya upatanisho kwa ajili ya mbele za Bwana kwa ajili ya kutoka damu ya unajisi wake. Ni hivi mtakavyowatenga wana wa Israeli na unajisi wao, ili wasife katika unajisi wao, hapo watakapoitia unajisi maskani yangu iliyo katikati yao. Hii ndiyo sheria ya mwenye kisonono na mtu ambaye shahawa yake yamtoka akawa na unajisi, kwa hiyo ya mwanamke ambaye yu katika kutengwa kwake, na ya mtu ambaye ana kisonono, kama ni mtu mume, kama ni mtu mke, na ya huyo alalaye na mwanamke mwenye unajisi. Mimi nakwambia hapa iko siri kubwa. Wakati nasoma maneno haya sikuyaelewa, lakini Roho Mtakatifu akaniletea akasema, nyakati hizi za Agano Jipya, oh, wachawi wametumia sana damu za wanawake. Wanatumia majini mahaba, wanatumia sana shahawa zinazotoka. Unaota unazini, unaota unafanya vitu, kumbe wenzako katika ulimwengu wa roho wamnataten. Unajisi ni kwamba unachafuliwa. Utaota uko na jini mahaba, asubuhi kutwa nzima hutauza. Nasema kumbe majini na mapepo, wachawi, washirikina wanatutenda kwa akili. We unaona ni vitu vya kawaida, lakini kumbe uchumi wako unachukuliwa, baraka zako zinachukuliwa. Nasema twende katika ulimwengu wa roho sasa. Hivi vilikuwa katika mwili vya kawaida tu, vilisababisha watu watengwe, hata kitanda ulichokalia, hata kitu chochote utakachokigusa. Leo hii katika ulimwengu wa roho wachawi wanachukua pedi, wanachukua damu za watu, wengine wanachukua nguo za ndani, vinafanyiwa ushirikina. Unapita kwenye mateso maisha yako yote. Lima kaposakata oromokopokosakata. Nasikia ulimwengu wa giza unalalamika, wamegundua siri yetu. Nakwambia hatupeleki njiwa, hatupeleki kondoo, tunayo damu ya mwana kondoo. Kelemekipokosakata nesepete nikopokotata. Yeyote aliyetengwa na baraka zake kwa sababu ya damu, period. Nasema yeyote aliyetengwa na baraka zako kwa Sababu ya majini mahaba yanayomjia usiku kila wakati, yepeteni kapokota nata kwa ajili ya kucheza na shahawa zake. Nguvu za Mungu zinapita saa hii, damu ya Yesu inapita saa hii, damu ya Yesu inapita saa hii, na kutenga nayo majini mahaba, na kutenga kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti yanayochezea damu lika moko sakata, waliokamatwa uchumi kwa sababu ya damu ripoko sakatata repremekete nika la mandorobo sakatata la pakapoko sekete nika mokota. Kuna nguvu ya Mungu inapita, mtaijua kweli na hiyo kweli itaweka huru. Leo umeletewa kweli, inakwenda kukutoa kwenye hayo mateso. Umeteseka muda mrefu likamakatata, wengine wanateswa kwenye mimba rapra makasekete, ndoa zingine haziendi, uchumi wengine umekamatwa. Kuna watu walichukua damu yako ya hedhi wanaitumia. Nguvu za Mungu zipite leo, nguvu za Mungu zipite leo. Rapra makasakata. Makuhani tuko uwanjani kutengua kazi zote za adui. Ilikuwa kazi ya makuhani kushughulikia ishu hizi. Oh, roboko sekete ninda. Ninamkumbuka mama mmoja aliyekuwa ametokwa na damu, alitengwa mbali na watu kama sheria inavyosema, lakini alipogundua Yesu anapita mtaani akasema, sheria zenu kaa kando, leo namfuata Yesu, haijalishi nimejifunika kiasi gani, namfuata Yesu. Ripokosakata lemendorobosakata tatatatatatatata ropromoko sekete. Mathayo 9:20 tunamwona huyu mama aliyekuwa anatokwa na damu ripokosakata, alichokifanya ndicho kitatokea kwako leo. Aramandorobosata, popote pale ulipo, kama unateswa na roho za namna hiyo, iko nguvu ya Mungu inatenda kazi sahihi. Ripokosakata, Mathayo 9:20 ripokosakata robromosenderebete. Anasema, natazama mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa kutoka damu muda wa miaka 12 alikuja kwa nyuma akiugusa upindo wa vazi lake. Anasema alijificha akagusa upindo wa vazi lake, kwa maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona. Nasema kuna watu leo wanagusa upindo wa vazi la Yesu, unatoka kwenye hayo mateso. Yesu akageuka akamwona, akamwambia, jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako imekuponya. Yule mwanamke akapona tangu saa hii. Nakwambia kuna mtu anapona saa hii, kuna mtu anapona saa hii, kuna mtu anapona saa hii, kuna mtu anatoka saa hii. Lika makasakata denemesindorobosata ripromoko seketete. Ilikuwa ni marufuku kumgusa mtu yeyote, mtu akiwa kwenye hali kama hizo, kama unavyoona inavyoandikwa kwenye mambo ya Walawi, atengwe, atengwe, atengwe. Rikapoko sakata. Mapepo wametumia hizo njia za majini mahaba kukutenga na baraka zako. Wanapoona baraka zako zimekaribia, unashangaa uko kwenye ndoto unazini na mtu usiyemfahamu. Wakati mwingine wanakuletea sura ya mume wako, sura ya mke wako, unaona hey, ni kama kitu cha kawaida. Na mbaya zaidi unakuta wakati mwingine wanaleta mpaka ndugu yako. Nasema kuna wanachotaka ni hizo shahawa, wanayotaka ni hayo maji maji, vitu vinavyotoka kwenye sehemu za siri, wakavifanyie kazi. Wanajua kuna ajenda zao zinafanyika. Leo wafanye wanavyovifanya, lakini tunayo damu, tunayo damu, tunayo damu, tunayo damu, tunayo damu. Ripokosakata, naituma kwako, naituma kwako wewe ambaye biashara zako zimefunga, wewe ambaye orapakata ta oramakata. Wengine wamefungiwa kuolewa, wengine wamefungiwa kuoa kupitia hayo maagano yaliyowatia unajisi. Damu ya Yesu ipite, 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 damu ya Yesu ipite. Rika paka sata ropoko sekete rimokotanika rakapoko sakata. Mimi nakwambia saa hii kuna watu wanapona, kuna watu.
Wanapona ambao wameamua kuamini likamoko sete zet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 e